Karibu tuweze kupita katika magazeti ya leo ikiwa ni Juni ya tarehe 21 mwaka 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na jina langu naitwa Jebison Paul. Basi bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa, mnasema kambi mpya Yanga ni noma. Kambi hiyo bana inapangwa kufanyika huko South Africa, ambapo pia kutakuwa na friend mechi katika kabla ya katika pre-season hii, ambapo mechi itachezwa pamoja kati ya Kaizer Chiefs pamoja na Young Africans huko Afrika Kusini, huko mechi ya kirafiki, ambapo huko ndipo watakapokuwa katika kambi yao. Kesi za FIFA, shida ipo hapa ndani ya klabu ya Young Africans wameweza kuelezea. Hii hapa ni kuhusiana na Lazarus Kambole ambaye anawadai klabu ya Young Africans. Pia kuna Mamadou Doumbia ambaye pia ni mmoja kati ya watu wanaodai klabu ya Young Africans, ambapo zaidi ya milioni 50 zinadaiwa hivyo. Basi katika gazeti pia anasema Luis avunja ukimya Simba. Hii ni baada ya kuweza kuzungumza yeye kama yeye kwamba amekubaliana na hicho kitu, japokuwa kidogo inaumiza kwa sababu ni timu ambayo alikuwa anaipenda sana na amekuwa akitumia jitihada zake kufanya kila kitu. Basi katika gazeti lingine, gazeti la Uelekeo Sport hapa ambapo anasema Simba ageukia Mwape, Kelvin Kapumbu na Wazesco, wote hao watatu. Mwape, Kelvin na huyu hawapo. Basi wengine ni Yanga au Mamelodi za mgombania nyota wa Orlando Pirates. Nyota huyo. Na Ujerumani yatinga 16 bora Ulaya, Amoa apewa thank you ndani ya klabu ya Azam FC. Mangungu amvuta Kailima Msimbazi pale na Jessica Kayange akuzichapa huko Sauzi. Kazi nyingine zile la ni michezo leo Nipashe ambao anasema Simba yaanika sababu kuwaacha Luis Miquissone, Kennedy Juma, wote wameweza kueleza hapo. Na bodi ya ligi kuu kuja na dawa mmiliki wa timu zaidi ya mbili, na pia kupiga stop tabia za klabu kuhama makazi na umiliki ndani ya msimu mmoja. Yani ile kubadilisha badilisha majina, wanataka waje na dawa hiyo, kwa sababu vilabu kwa sasa hivi vimeshaona sasa vinabadilisha badilisha sana majina. Hapa naweza nikataja kwa msimu ulioisha hadi hivi sasa kuna vilabu vingi vimeshakwisha kubadilisha majina zaidi zaidi na zaidi. Hebu tutazame kama klabu hapa naweza nikakujuza klabu ambazo zimeshakwisha kubadilisha majina. Mfano kwa rekodi zangu hapa kuna wa kwanza ni DTB, ambao DTB hapo awali walikuwa wanafahamika kama DTB, ila baadaye walikuja wakabadilisha jina wakaitwa Singida Big Stars, na baada ya Singida Big Stars wakabadilisha jina tena wakaenda kwenye Singida Fountain Gate. Unaona? Alafu wengine ni Hefu ambao sasa hivi wanaitwa Singida Black Stars. Na kwa taarifa zisizo rasmi ni kwamba pia Singida Fountain Gate wana mpango wa kuweza kubadilisha majina, wana mpango wa kuita klabu hiyo Singida Fountain Gate, wana mpango wa kuitoa ile Singida na kuitwa Fountain Gate FC. Na nyingine klabu ni Tabora United ambao hapo awali walikuwa wanaitwa Kitayoski. Basi hizo ni chache tu, lakini tunafahamu kwamba zipo nyingi. Sasa bodi ya ligi kuu inakuja na dawa hiyo katika gazeti la Nipashe wameweza kuelezea. Gazeti la Tanzania Leo Taifa Michezo ambayo anasema TFF Yanga bado haiwezi kufanya lolote dirisha la usajili, waliweza kuambia. Yaliyomkuta Okra akiwa Simba yampata na Yanga, ukurasa wa 14. Wameweza kueleza. Simba Sport Pre-season huko Misri ndio ratiba yao wamepanga. Wenye hapa wanasema wenye uoni hafifu waoneshana kazi za UMISETA. Gazeti la Zanzibar Leo michezo wanasema JKU zimamoto nani kutawazwa ubingwa kesho, na safisha safisha ya pamba moto Simba bana Ken Kondemba hadi loki zapigania roho kutoshuka daraja. Na gazeti la Uhuru zinasema serikali ya vionya vyama vya michezo. Na Miquissone hatua ya maoni yazungumza ya moyoni. Gazeti la Majira michezo nasema Simba yatambulisha majembe jembe la nguvu. Ni utambulisho wa jana. Tunakumbuka pia wameweza kutoa thank you kwa Kennedy Juma, pia na kuweza kutambulisha Lameck Lawi kwa mchezaji mpya. Tanzania yapanda viwango FIFA, TFF hatusiki na kundi la udukuzi hatuhusiki, wasema hivyo. Basi ni magazeti ya leo ya Juni 21, 2024. Kwa leo mimi sina la ziada, ni Jebison Paul. Asante kwa kuweza kuona mimi. Kama bado hujasubscribe hapa Jebison Paul TV, basi nakuomba uweze kusubscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa muda na wasaa mwingine.